Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ushindi na kwa miujiza mikubwa ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Kristo. Tunapata somo kutoka Waamuzi 15 mstari wa 9 hadi 16. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Samsoni akawaambia, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Nao wakamwambia, sisi hatutakuua, ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku akipiga kelele. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Kisha Samsoni akasema, kwa utaya wa punda nimeua watu 1,000. Kwa utaya wa punda nimekusanya marundo ya maiti. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yaani maadui wako wanakuja kumshika mtetezi wako, na wamesema vizuri, wanataka kumtendea jinsi alivyowatendea. Tukirudi nyuma kidogo, 15 mstari wa 7 inasema hivi: Samsoni akawaambia hao Wafilisti, kama hayo ndiyo mliyofanya, naapa kwamba sitaondoka mpaka nimelipiza kisasi. Basi akawashambulia vikali na kuua wengi. Kisha akaenda kuishi katika pango la mwamba wa Etamu. Aliwaua wengi, kisha akaenda kuishi katika pango la Etamu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani watu ambao unatetea Watu ambao unajitoa kuwafanyia kazi, kuwasaidia katika maisha, ndio wanajiunga na maadui zao ambao unawatetea kuwapigania against kukumaliza. Wanasikia vizuri adui yako akisema tumekuja kumfunga na tumtendee aliyotutendea, na pia wanashirikiana na wao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unajitolea kufanya kazi, kutetea watu, kumbe hata watu ambao unawatetea wanashirikiana na watu wabaya kukuumiza wewe. Samsoni alikuwa anatetea Waisraeli na kweli aliwatetea kwa kiwango kikubwa sana. Anapowatetea watu ambao anawatetea wanataka kusaidia maadui kumshika Samsoni. Watu ambao unatetea, watu ambao unasaidia, hata ndio wanakufungia baraka. Hata wakisikia unaenda kupata tenda mahali, wanaizima. Wakisikia kuna mahali utasaidikia, upate kafedha, upate kapesa nini, wanafunga. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafanya nini? Wanafunga. Ila hali ukipata utawasaidia, ukipata utabadilisha maisha yao, lakini bado wanakufungia. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakufungia. Tuko na hao watu sana katika jamii zetu wako, katika familia zetu wako, ambao wewe unajitoa kuwasaidia, lakini hao wanapambana kukupiga vita, wanapambana kukuharibu, wanashirikiana na maadui zako. Wanashirikiana na maadui zako. Tumsifu Yesu Kristo. Wanashirikiana na maadui zako. Kwenye hili somo, Samsoni ameanza kutetea Waisraeli na kushambulia Wafilisti ambao walikuwa tishio kwao. Walikuwa tishio kwao. Sasa Samsoni amewapiga, amewaua kwa wingi. Inatakana Waisraeli washangilie, hata wafurahie kwamba huyu mtu ametutetea dhidi ya maadui zetu. Lakini kinachofanyika ni kwamba wakati Wafilisti wanakuja na wanasema nia yao, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea, kumuua, kumharibu, kufanya kila kitu.
Nitakana hata Waisraeli wasema sisi hatujamuona, sijui amepitia wapi, hatujamuona. Lakini wanasema namna gani? Watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu na kumwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Yaani hawaamini kwamba akili zao ziko tu Wafilisti wanatawala. Wapi? Wanaamini kwamba, hawaamini kwamba mambo imebadilika. Bado wanafikiria kwamba Wafilisti ndio wanatawala. Ona, Samsoni ni mtu mmoja, wanaenda watu 3,000, watu wake. Samsoni amewatetea, lakini wanasema tazama basi mkosi uliotutendea. Mkosi upi? Ati ameua Wafilisti, kwa hivyo amewaletea mkosi. Wao hawaoni kwamba Samsoni amewatetea. Hawaoni kwamba Samsoni amewatetea, wanaona amewaletea mkosi. Kuna watu ambao hata unapowasaidia katika maisha hawaoni kwamba umewasaidia, wanafikiria, hawaoni, wanafikiria ni mkosi, wanafikiria ni mkosi umewaletea. Hawadhamini yale ambayo umewatendea katika maisha. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Haya mauaji ambayo Samsoni alifanya kwao ndio ile walifanya kwa Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine watu wanaona tu yale ambayo Samsoni amefanya huko, hawaoni yale ambayo Samsoni amewafanyia. Wao Wafilisti wamefanyia nani? Samsoni. Mungu anaenda kutawala, usiogope. Na wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Imagine watu ambao wamesaidia ndio wanasema wamekuja kukufunga ili wakutie mikononi mwao. Watu ambao umesaidia, watu wako ndio wanakufunga, sio maadui. Wanakufunga na wakukabidhi katika mikono za maadui. Wanakufunga ili wakukabidhi katika mikono za maadui. Watu wako, sio maadui, watu wako. Jamani, kuwa careful. Kuna wakati mwingine tunajitolea kufanyia watu kazi na hao ndio wanatugeuka, hao ndio wanajiunga na maadui, hao ndio wanakufanyia vitu vibaya.
Hao ndio wanakufanyia vitu vibaya. Tumekuja kukufunga. Imagine unafunga mtetezi wenyu. Sasa nani atawatetea? Hamuoni mbele. Hao ndio wanakuongea mbaya. Hao ndio wataambia mkubwa wako ripoti mbaya. Wamesahau kwamba jitihada zote ambazo unafanya ni za kuwasaidia wao. Bidii zote ambazo unafanya ni za kuwasaidia wao. Hilo wamelisahau. Hata wanaona ni heri wakukabidhi uende, wabaki kwenye mateso yao, wabaki wakipigwa na Wafilisti. Washakubali kuishi hivyo. Samsoni akawaambia, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Sisi hatutakuua, ni kukufunga tu na kukukabidhi. Lakini jiulize, mnamfunga mnamkabidhi kwa watu wazuri ama watu wabaya? Unawakabidhi kwa watu wazuri au watu wabaya? Na wakamwambia, sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Mnapomfunga na kumtia mikononi mwao, mna nia gani? Kweli akili zenyu zinawaambia mnamfunga mnamweka huko waongee tu, alafu watamwachilia enda nyumbani, ama mnamfunga mkimweka huko mkijua kwamba wanaenda kumuua, watammaliza. Ona vile watu wetu wa karibu wanavyotutendea mabaya. Vile watu wetu wa karibu wanavyotufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Na kweli mtu mmoja Kweli mtu mmoja ni mtu wa kumwendea watu 3,000. Hiyo kama mko serious mtaka kutetea mji wenyu, nyinyi watu 3,000 si muende mpambane na Wafilisti? Na wakamwambia, sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Watu wengi wametufunga na hawajui kwamba wao ndio wanapotufunga, wao ndio wanateseka. Wanapotufunga wao ndio mapepo inapiga, kwa sababu tuko kwa ajili yao. Jamani, tufunguke macho. Kuna watu wako kwa ajili yenyu, Kwa hivyo mnapowaingilia na kuwasumbua, ni nyinyi mnateseka. Mnapowaingilia na kuwatesa, ni nyinyi mnaumia. Ni nyinyi mtaumia. Mara nyingi watu wanapiga watu, mapadri ambao wanafanya huduma wanawapiga vita kwa maparokia zenyu, mnawapiga vita. Wakishatoka ndio mapepo inaanza kuwapiga, ndio vitu haviendi, ndio mikosi inaanza kufanyika. Ila hali Mungu alimwekea huyo mtu hapo, huyo padri hapo, akawasaidie. Sasa mnajiunga na maadui, mnajiunga na maadui kuwavuruga na kuwatesa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakamfunga kwa kamba mbili, sio hata moja, mbili mpya, na kumtoa humo pangoni. Walimfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Kamba mbili mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue mnafanya makosa. Mungu amemwekea mtu wa kuwatetea, nanyi mnang'ang'ana kumtoa, mnamkabidhi. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele. Ujue tayari wamefunga mikono zake na kamba mbili mpya. Hata sijui hao Waisraeli walipokuwa wanaona Wafilisti wanamwendea mbio na wamemfunga mikono, sijui walikuwa wanafikiria wanaenda kumpea kuku akule, sijui walikuwa wanafikiria nini. Maana wanajua vizuri yeye ni adui wa Wafilisti, ama Wafilisti pia ni adui wao wake. Kwa hivyo mtu umemfunga na adui ako huru, ana mikono hazijafunga, si hatamuua, hatammaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu Mungu ako na mpango na mimi na wewe, hata wakikufunga utashangaa mbinu ambazo Mungu atatumia kufungua njia. Ghafla Roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, na vifungo vikaanguka chini. Kamba zote ambazo adui wametumia kutufunga zikakatike, tuwe huru, ili tuweze kupambana na Wafilisti. Tuwe huru, tuweze kupambana na Wafilisti. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Aliua watu 1,000. Yaani watafikiria wametufunga, lakini tunaendelea kufanya huduma, tunaendelea kufanya kazi, na Mungu ataendelea kutenda miujiza mikubwa katika mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuwa careful na watu ambao unaishi nao, kuwa careful na watu ambao unakaa nao. Wataongea, watapanga, kumbe utafikiria unawasaidia, kumbe hao ndio wanapanga kujiunga na maadui zako kukupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba unaenda kututenda, nakushukuru kwamba hautatuacha tuangamie katika mikono za maadui. Mungu umetutuma tusaidie watu wako, na mara nyingi watu ambao umetutuma tuwasaidie ndio wale ambao wanakiuka, ndio wale ambao wanatukeuka, Na kutufanya vitu vibaya. Ndio wale ambao wanajiunga na maadui zetu, ndio wale ambao wanatufanyia vitu ambavyo sio, ila hali umetutuma tuwafanyie kazi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatawale. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatuwekea ulinzi, hata wakitufunga na kutukabidhi katika mikono za maadui, wasije wakatuua wakatufanya chochote. Mungu, kila wakati tupe ushindi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, maana wengi wanatukabidhi katika mikono za Wafilisti ili watuangamize, ila Mungu atutetee tusije tukaangamia katika mikono zao. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.